Nawe genda bamanyire Joseph Waswa bamanye bali nawe.
Tulikuwa na shida ya mbolea na mahindi, na penye tunaenda kuchukua ni Webuye na ni mwendo. Ukienda huko unatumia 150. Ukienda huko unaweza fika huko hakuna mbolea, umekaa huko tena urudi nyumbani kesho kutwa tena urudi hakuna mbolea.
Kuambia serikali kweli, mlitutolea mbolea feki. Na hii msimu vile tumeanza kupanda hivi, msitutolee mbolea feki. Kwa sababu sisi tulijaribu huyo waziri wa kilimo mkamwambia yeye hana makosa na sisi tunaumia. Angalia saa hii ni katika tunapanda mbolea, mmechelewa kutupatia mbolea. Sasa mnataka mnatusaidia namna gani?
Hapa karibu karibu penye tuko tulikuwa tunatumia transport mingi tukienda Webuye. Hata saa zingine unaweza enda Webuye na ukose hiyo mbolea, na tena unatumia transport unakuja nyumbani bila mbolea. Alafu hiyo mbolea yenye wanatuuzia Webuye yenyewe tumetumia last year na hatukuona mafanikio.
Per every sublocation, per every sublocation ndio watu wasisafiri kwenda umbali, because unajua mtu anasafiri maybe anatoka hapa anaenda Bokoli kwenda kuchukua mbegu, ametumia 100 kwenda, yani ni mambo ambayo ni yanasitikisha sana. So tunaamini ya kwamba mbolea ambayo imeletwa saa hii itakuwa ni muhimu na haina dosari yoyote na itasaidia wakulima wetu.
Bwana asifiwe. Leo mai. Yaani okekhamu kalwashuna Nyasaye.
Amubela kabarikie amumala kubyala alafu mefa elecha engule yakhulya ebyo bichole. Analundi namala